Okay, mambo vipi, mambo vipi? Karibu sana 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 katika kipindi chetu cha siku ya leo. Kama ilivyo desturi yetu, tunakuwa tunakutana kwa ajili ya kujifunza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo tumejiwekea. Karibu sana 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 katika kipindi chetu. Nafurahi sana kuona haya, karibuni sana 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 sana. Nafikiri network kidogo tumetuangusha, lakini sasa tuko sawa. Nikukaribishe sana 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 katika kipindi chetu cha siku ya leo. Leo tutakuwa na session moja makini sana ambayo nahitaji uweze kujiandaa nayo. Nahitaji ujiandae nayo mapema kabisa, kwa sababu itakuwa ni session moja ambayo itakusaidia kuweza kufikia malengo yako. Sasa kama tulivyokuwa tumewakumbusha kule wale ambao mpo kwenye community zetu kwamba leo tutakuwa na kipindi cha maswali na majibu. Uliza kuhusu mradi wa kuku, uliza kuhusu mradi wa bustani na nitakwenda kujibu. Hiyo itakuwa session ya baadaye kidogo, lakini maswali yako yanapaswa kuanza kuulizwa kuanzia sasa hivi, na ukiuliza swali jitahidi ukae mpaka mwisho. Sasa sitaweza kuwa nawasubiria tu muulize maswali wakati tunapoteza muda. Hapana, hapana, sisi tunajali sana kwenye thamani ya muda. Kwa hiyo nitakuwa na sehemu yangu ya kwanza ambayo tutadiskasi episode ya 18 katika mwendelezo wa episode zetu. Leo tutakuwa na episode ya 18. Kama ni mara yako ya kwanza unatufuatilia, ujue tu kwamba masomo wenzio yamekuwa yakiendelea. Wewe kama unakuja leo, kesho huji, au ndio mara yako ya kwanza kabisa kutuona, basi nikukumbushe tu kwamba haya masomo yamekuwa yakiendelea kufundishwa tena na tena na tena, na leo tutakuwa na episode namba 18. Kwa hiyo kuna episode 17 ambazo ziko nyuma. Unatakiwa ufanye nini upate masomo yote? Nenda YouTube, andika Profitable Farm TZ, utapata episode zote. Uzuri zimejipanga, huwa hatuweki masomo tofauti na episode kwenye channel yetu ya YouTube ya Profitable Farm TZ, ili mtu akiingia basi aweze kujifunza masomo yote. Haya, sasa katika kipengele chetu cha kwanza nataka tujadili mambo 10 ya kweli kabisa ambayo yanahusu mafanikio unayoweza kujifunza kupitia mradi wa kuku na mradi wa bustani. Kuna kitu nilikuwa na tafakari nikasema wacha nishare na ninyi, kinaweza kuwasaidia, na nimejifunza kitu kikubwa sana, na hiki ndio natamani tuweze kushare leo wakati nasubiria maswali yenu. Kwa hiyo nikukumbushe tu wewe ndio unaingia leo, kipindi ni maswali na majibu. Uliza kuhusu mradi wa kuku, uliza kuhusu mradi wa bustani, comment hapo kwenye comment yako, kisha nitakuja kupitia kukujibu comment utakayokuwa umeshare. Lakini siwezi kuwa nasubiria maswali na majibu wakati tuna muda na tukauacha unamwagika. Nakumbuka mmoja kati ya mentor wangu aliyenifundisha confidence alikuwa anasema tofauti kati ya matajiri na maskini ni moja tu, wote wana muda, lakini maskini wanaacha muda unamwagika. Sasa sisi hatuwezi kukubali kuacha muda unamwagika, na tutaendelea. Sasa sehemu ambayo nataka tujifunze kitu kinaitwa mambo 10 ya kweli kuhusu mafanikio ambayo mimi binafsi nimejifunza kupitia mradi wa kuku na bustani. Mambo ambayo pia na wewe unaweza ukajifunza. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Siku zote tunapambania mafanikio. Tupo katika hii dunia, mtu anaamka asubuhi, anaenda huko anakoenda, anapambania mafanikio. Sawa sawa. Sasa mafanikio ni formula. Jamani, mafanikio sio bahati. Ukiona mtu anakuambia mafanikio ni bahati, kimbia. Mafanikio ni formula. Kuna wale wanajiuliza kwamba mbona kuna watu wanapambana sana na hawapati mafanikio. Sijui wanapambanaje, lakini elewa tu ni kwamba mafanikio ni formula, mafanikio ni kanuni. Sasa kanuni ya mafanikio ina kila mtu anaweza kuzungumza na kuweza kuzungumza, lakini hii kanuni imefichwa kwenye kitu kinaitwa seed, time and harvest. Naomba nirudie. Kila mtu anaweza kuzungumza anachozungumza, lakini kanuni hiyo imefichwa kwenye kitu kinaitwa seed, time and harvest. Na hii ni kanuni ya Mungu. Ni kanuni ya Mungu ambayo yeyote atakayeifanyia kazi lazima afanikiwe. Haijalishi umetokea nchi gani, unaishi wapi, kitendo cha kuifanyia kazi hii kanuni lazima ufanikiwe.
Sasa ukija kwa hawa watu ambao wanazungumzia kuhusu mafanikio, wanasema it's a law of cause and effect. Wao wanasema ni mafanikio ni yanatokea kwenye kanuni ambayo inaitwa law, cause and effect. Cause and effect maana yake nini? Cause maana yake ni kisababishi na matokeo. Yaani kwamba katika kila matokeo unayoyaona kuna kitu kimesababisha. Sasa ukifahamu vizuri vinavyoweza kusababisha matokeo, ukavifanya vikawa kitu kinachoitwa mtindo wa maisha, lifestyle, maanake una nafasi ya kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo huko kwenye masomo ya mafanikio wanafundisha the law of cause and effect. Jamani, niwakumbushe tu kwamba leo tunakuwa na kipindi cha maswali na majibu. Kwa hiyo hakikisha unauliza swali lako kuhusu mradi wa kuku, kuhusu mradi wa bustani. Nimesema siwezi nikawa nawasubiria mniulize maswali. Tunasubiria swali moja, najibu tena lingine, na alafu tunaangalia na hapana. Sasa wakati tunaendelea kusubiria maswali, nimesema tutakuwa tunajadili kitu kinachoitwa mambo 10 ambayo yanahusu mradi wa kuku na bustani, lakini ni mambo ya kimafanikio. Mambo ya kimafanikio. Na ngoja nikushauri kitu kimoja. Leo of course nilikuwa naongea na mmoja kati ya rafiki yangu, nikamwambia kwamba kama leo nikiambia nimshauri mtu afanye mradi ambao utamfundisha kuhusu mafanikio, nitamwambia aanzishe bustani. Sio unaanzisha bustani kwa ajili ya kula au kwa ajili ya biashara. Au anzishe tu bustani uelewe tu kwamba bustani inakuwaje, wewe lazima ufanikiwe. Ndio maana wakulima ni watu ambao, wale wakulima ambao walipata mwanga kidogo kuhusu mafanikio wamekuwa wanafanikiwa sana, kwa sababu kanuni zote za kilimo ndio kanuni za mafanikio. Sasa leo mimi nimejaribu kukaa chini na kuangalia kanuni 10 ambazo kama utazifanyia kazi vizuri zitakusaidia uweze kuwa na mafanikio. Tusipoteze muda. Sasa basi, nimesema hiyo kanuni inaitwa cause and effect, au wengine wanasema seed, time and harvest. Maana yake nini? Seed ni kuotesha, ni kupanda. Time ni kusubiri. Harvest ni muda wa mavuno. Kwa kanuni ya mafanikio inapita kwenye mambo matatu. Kanuni ya mafanikio inapita kwenye stage tatu. Lazima utatakiwa uoteshe, lazima utatakiwa uamue aina ya mafanikio unayoyataka. Baada ya hapo unawajibika kuyasababisha yaweze kutokea. Hiyo ndio step ya kwanza, inaitwa kuotesha. Step ya pili, unatakiwa uwe unamwagilia. Kumwagilia maana yake ni kusubiri. Hiyo inaitwa time. Tunasema seed time. Time maana yake ni waiting time, waiting period, kipindi cha kusubiri. Halafu kipindi cha tatu ndio kipindi cha mavuno. Jamani, mmenipata kwenye hiyo kanuni? Naomba nione comment zenu kama mmeielewa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hii kanuni lazima, kwa mfano leo mtu anasema mimi nataka nifanikiwe. Okay, kukiri kwamba unataka ufanikiwe ni jambo moja, lakini jambo la pili ni kuingia kwenye utendaji. Sasa tunajuaje kama miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo huyu mtu anakwenda kuwa mtu wa tofauti? Tunaanza kuangalia leo anafanya nini. Tunaanza kuangalia leo anafanya nini katika kile anachokifanya, kila siku anachokifanya. Hapa katikati kuna kitu kinaitwa kumwagilia. Kumwagilia manake ni kwamba anafanya lakini akiwa na hope, akiwa anaendelea kujifunza kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Anafanya, anarekebisha, anafanya, anakosea, anarekebisha, anafanya. Nataka nikwambie baada ya miaka 3, miaka 5, oho, sio mwenzio. Sio mwenzio. Naona watu wanaendelea kuingia. Wacha niwakumbushe kwamba leo ni kipindi cha maswali na majibu. Maana yake ni kwamba nasubiria maswali yenu kuhusu mradi wa kuku, kuhusu mradi wa bustani. Uliza. Nafikiri baada ya muda nikianza kuona maswali yanaingia, nitakuwa na stop, najibu maswali then naendelea na kipindi changu. Lakini nimesema kabisa kwamba siwezi kuendelea kusubiria maswali wakati tunatakiwa tuendelee kuokoa muda wetu. Ndio maana tunajifunza mambo 10 ambayo binafsi nimejifunza kupitia bustani ni ya mafanikio, na nataka na wewe ujifunze haya mambo, yatakusaidia. Sasa basi, twende sehemu nyingine. Nimesema kwamba mafanikio ni kanuni ambayo inaitwa seed, time and harvest, au wengine wanasema the law of cause and effect. Sasa hii kanuni inafanyiwa kazi kwa kitu kinachoitwa compound effect. Ili hii kanuni ifanye kazi, kuna kitu kinaitwa compound effect.
Compound effect maana yake nini? Tutakuja kuangalia hapo baadaye, lakini nataka upate picha. Compound effect ni muunganiko wa vitu vidogo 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 ambavyo unavifanya kila siku. Vile vitu ndio vinaunda mafanikio. Tumesema hivi kwamba mafanikio yana obey, yanatii kanuni inayoitwa cause and effect, au inaita seed, time and harvest, kwa maana ya kwamba kanuni ya kuotesha, kusubiri, kuvuna. Lakini huo mchakato huo ambako ndio mchakato ambao unasumbua watu wengi ni ule mchakato wa kuotesha. Sasa huu mchakato wa kuotesha una obey kitu kinaitwa compound effect. Compound effect nimesema kwamba ni vitu vidogo vidogo ambavyo unafanya kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Sasa uzuri ni kwamba kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unafanya kila siku ambavyo vinapelekea ufeli na unaviona ni vya kawaida, na kuna vitu vidogo vidogo unafanya kila siku, kama unaviratibu vile vitu na uko makini kwenye kuchagua, vinakupelekea kufanya matokeo haya. Sasa maanake ni kwamba hivi tunasema hivi, haijalishi umejifunza kitu gani, haijalishi umepata tekniki gani, haijalishi umepata mkakati gani, ule mkakati, yale mambo uliyojifunza, ukienda kuyafanyia kazi, lazima yatii kanuni inaitwa compound effect. Yaani hakuna namna kwamba leo umejifunza, labda umejifunza kitu kikubwa, unasema mimi lazima nifanikiwe. Kujua ni jambo moja, kwenda kulifanyia kazi na likaleta matokeo ni jambo lingine. Hilo ni jambo lingine. Wanasema kama shida ingekuwa taarifa, wewe unamiliki internet hapo. Sasa hivi ni kitu gani ambacho unataka kujifunza utakikosa kwenye internet? Kwa sababu tuko katika ulimwengu wa information, tuko kwenye ulimwengu wa taarifa, ulimwengu ambao chochote unachotaka kukijua ukiamua unakipata. Leo kuna AI, kuna artificial intelligence nyingi sana ambazo zinaweza kukusaidia kujifunza. Leo kuna internet, kuna Google. Sasa shida sio mafanikio, sio maarifa unayoweza kuwa nayo. Lazima iwe ni mkakati, iwe umejifunza kitu kikubwa kiasi gani, iwe sijui umepata technique unasema hii ndio technique itanitoa. Lazima mafanikio yanakuja kama matokeo ya compound effect. Jamani, mnanipata? Lakini maana sioni maswali au mmenogewa na hichi ninachofundisha? Wanafunzi wangu nyinyi bwana, hebu mniambie hapa chini mnanisikia na vinawaingia. Lakini nakukumbusha kwamba leo sio rasmi mimi kufundisha. Nitamani leo nisikie maswali yenu na nini. Kama mnavyojua, natamani kuwasikia ili na mimi niweze kujua kitu gani ambacho naweza kuwafundisha. Lakini tuendelee, mimi siwezi kuendelea kusubiria maswali wakati tunapoteza muda. Nimeacha shughuli zingine, siwezi kuja hapa kukaa na kusubiria. Mimi naendelea na kazi. Haya, tunasema mafanikio sio bahati. Mafanikio sio bahati. Mafanikio ni sayansi. Jamani, usije ukakaa ukaanza kujihurumia ukajua kwamba kuna watu wameandikiwa mafanikio. Hakuna. Haipo hiyo. Unajua familia fulani ndio zimeandikiwa mafanikio. Kama hiyo familia ni wezi, wanaiba, hawajafanikiwa. Au wamepata, hawajafanikiwa. Kufanikiwa ni kitu kingine. Kwa mafanikio sio bahati. Mafanikio ni sayansi. Sasa ni sayansi ipi? Mafanikio ni sayansi ya maamuzi. Mafanikio ni sayansi ya maamuzi. Maana yake nini naposema mafanikio ni sayansi ya maamuzi? Yaani kila maamuzi ambayo unayafanya leo, kila maamuzi ambayo unayafanya leo, kidogo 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 kidogo, yale maamuzi yanapelekea kesho unakuja kuwa mtu wa tofauti. Yaani kidogo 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 yale maamuzi kesho yanapelekea kwa mafanikio sio bahati. Mafanikio ni sayansi ya maamuzi. Hatima yako imefichwa kwenye maamuzi. Ndio maana unabidi kuwa makini sana na kila kitu ambacho leo unakifanya, kwa sababu kinaungana kidogo kidogo kidogo. Kinaweza kaa kinaungana kidogo kidogo kutengeneza bomu. Kinaweza kikaungana kidogo kidogo kutengeneza kitu kinaitwa Mafanikio, kombora la mafanikio. Kwa lazima pia hiyo uweze kuwa makini na itakusaidia. Sasa kama nilivyosema kwamba leo nataka tuangalie mambo 10 ambayo yanaweza kukusaidia leo ukaweza kufanya vizuri. Sasa compound effect maana yake nini? Kwa lugha nyepesi kabisa, andika hii itakusaidia. Compound effect maana yake nini? Tunasema ni kanuni ya kuvuna mafanikio makubwa. Compound effect ni kanuni ya kuvuna mafanikio ya makubwa kutoka kwenye mwendelezo wa uchaguzi mdogo uliozingatia umakini. Naomba nirudie hiyo statement, iandike hapo. Compound effect ni kanuni ya kuvuna mafanikio makubwa, ni kanuni ya kuvuna mafanikio makubwa yaliyotokana na mwendelezo wa uchaguzi mdogo uliozingatia umakini. Yaani unafanya uchaguzi, ule uchaguzi unazingatia umakini. Nimesema mafanikio sio bahati, mafanikio ni kanuni. Mafanikio ni kanuni ya sayansi ya maamuzi. Sayansi ya maamuzi maana yake nini? Unajua ukisikia sayansi mambo ya kanuni. Sasa hii kanuni ya maamuzi inatii kitu kinachoitwa uchaguzi mdogo mdogo ambao kila siku unaufanya, lakini ule uchaguzi unaofanya unazingatia umakini. Kwa mfano leo umeamka asubuhi, rafiki yako akakupigia simu, mambo vipi? Poa poa. Sasa utanisikiliza sehemu fulani. Sasa hapo nitakiwa ufanye maamuzi hapo, useme niende nisiende. Lakini kabla ya kusema ndio au kabla ya kusema hapana, lazima kuwa kuna vitu ambavyo umezingatia. Sasa unaweza kuangalia, huyu anasema niende kule, ninafaidika nini? Hapana. Nasababisha nini cha mafanikio? Hapana. Ni umbea. Sitaki, siendi. Sasa angalia, umefanya maamuzi, lakini ni maamuzi madogo ya kusema ndio au hapana. Lakini yale maamuzi yanachangia nini kwenye safari yako ya mafanikio? Umezingatia umakini. Sasa kila siku unapofanya maamuzi madogo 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 kwa kuzingatia umakini na unafanya kwa mwendelezo, is a series of small smart choice. Yaani ni muunganiko wa vimaamuzi vidogo vidogo unafanya kila siku kila siku, lakini kwa kuzingatia umakini. Hiyo ndio inaitwa compound effect. Kwa hiyo sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hakuna namna utapata mafanikio bila kufanya maamuzi. Lakini hayo maamuzi ambayo unayafanya, hayo maamuzi unayoyafanya yanatoka wapi? Ni vimaamuzi vidogo vidogo unafanya kila siku kila siku kila siku. Sasa kuna vitu viwili ambavyo ni vya muhimu sana. Kitu kizuri zaidi kuhusu compound effect ni maamuzi rahisi. Yaani unaweza ukajikuta kwa siku yako nzima maamuzi unayofanya ni haya mawili tu. Siku nzima, huwezi kuamini. Wewe angalia. Maamuzi unayofanya siku nzima ni kusema ndio au hapana, basi. Sasa jiulize, vitu ambavyo umesema ndio leo vimechangia kiasi gani kwa hatima unayotaka iweze kutokea. Moja kati ya kitu ambacho mimi nimejiwekea desturi kila siku kwenye maisha yangu, ni lazima kila siku niongee na watu. Nikiwa naongea na watu huwa nauliza swali moja tu: uko tayari kupigania maisha yako? Majibu yanategemea ni mawili tu, ndio au hapana, basi. Kwa sababu hayo ndio maamuzi. Huwa sitegemei kupata jibu linalosema wacha nitakutafuta, wacha nikafikirie. Yaani mimi nikishaachana na wewe kwenye akili yangu naona kuondoa, najua hamna kitu hapo. Kwa sababu maamuzi ni ndio au hapana, basi. Ndio au hapana, imeisha hiyo. Kwa maamuzi ambayo unayafanya kwa siku ni mawili tu, ndio au hapana, basi. Ukitaka kufanikiwa, jifunze kusema ndio au hapana.
Usijifunze kusema wacha nifikiri. Ufikiri nini? Kuna kitu kinaitwa overthinking. Unatakiwa ujue kitu kimoja. Ili ufanye, wanasema tofauti ya maskini na tajiri ni spidi ya kufanya maamuzi. Kwa sababu wewe ukiamka asubuhi, unaamka ukiwa fresh. Ukiwa fresh. Sasa unakuwa una energy, tunaita kama betri, ni kama betri iliyochajiwa. Sasa ile betri inaisha kutokana na maamuzi ambayo unayafanya. Sasa unapoendelea kudelay, kusema wacha nifikiri, wacha nifikiri, unafikiri nini? Unapoteza ile energy, unapoteza ile nguvu bila kuwa na target. Okay, sawa. Tunasema kwamba kitu kizuri zaidi kuhusu compound effect ni kwa uwepesi wa maamuzi. Yaani uwepesi wa vitu ambavyo unafanya. Ni ndio au hapana basi. Lakini sasa ugumu wake uko wapi? Ugumu wake uko hapa. Watu wengi wanataka matokeo ya haraka. Kwa mfano leo wewe unataka kupunguza uzito. Yaani unatamani atokee mtu akwambie hivi, ukitumia hichi kesho unaamka ukiwa mwepesi. Unatamani atokee mtu. Ndio maana leo siku hizi kuna manabii wa uongo wengi sana, kwa sababu ndio akili za watu mbovu zilivyo. Anatamani asikie kwamba Bwana unaenda kufanikiwa. Yaani anataka ambiwe tu kwamba unaenda kufanikiwa. Uwi, aliyekudanganya nani? Hakunaga mafanikio ya namna hiyo. Hakunaga mafanikio ya kimuujiza. Muujiza unakuwaga mara moja. Yaani muujiza hauna tofauti na bahati nasibu. Kwenye ulimwengu wa Mungu wanaita muujiza. Kwenye ulimwengu wa dunia wanaita bahati nasibu. Labda nitumie hivyo ndio unielewe. Sikia muujiza. Yaani huo ni muujiza. Yaani kwa Mungu kule, unajua kwa Mungu na kuna maneno ambayo yanabidi yawekwe vizuri kidogo. Wanaita muujiza. Ndio maana muujiza unashangaa mtu anasema, yaani sasa nilipokutana na Mungu tu mambo yakatokea shwa. Yaliendelea kutokea? Hakuna. Hayakuendelea kutokea. Baada ya muujiza kutokea kwenye mambo ya Mungu, inakuja kitu kinaitwa agano. Agano maana yake nini? Ukifanya hivi nitakupa hii. Ukifanya hivi nitakupa hii. Ukifanya, usipofanya upewi. Upewi. Eh? Huo unaitwa muujiza utokee kila siku. Huko kwa mkuu duniani huko wanaita nini? Bahati. Huyu jamaa na bahati. Hakunaga bahati kila siku. Haipo. Haipo bahati rafiki yangu. Unatamani usikie mtu akwambie, yaani ukiamka asubuhi umeshafanikiwa. Hakuna mambo kama hayo. Najua ni ukweli mchungu, lakini ni bora nikwambie kwa sababu ndio itakusaidia. Sasa angalia, changamoto ambayo ni kubwa kwenye issue ya compound effect ni hii. Tunatakiwa tuendelee kufanya tena na tena kwa mwendelezo, kuendelea kufanya yale mambo tunatakiwa kuyafanya kwa mwendelezo, tena kwa umakini kila siku, hata kama hatuoni matokeo. Hata kama hatuoni matokeo. Hiyo ndio changamoto. Kwa sababu mtu anakuuliza, anakuambia hivi, sasa mwalimu, kwa nini nitafanikiwa? Ah, mimi sijui. Mimi sijui. Ngoja nikupe siri. Mimi mambo ambayo niliyafanya kwa mwaka 2017, 2018 na 2016 mwishoni, ndio leo naona matokeo yake. Ndio leo naona matokeo yake. Sasa ukiniuliza mimi, kwa mwalimu itanichukua muda gani mimi kufanikiwa? Mimi sielewi. Changamoto ni moja, kwamba compound effect, kuendelea kufanya yale maamuzi madogo madogo kwa umakini na kuendelea kufanya kwa mwendelezo, kwa mwendelezo, kwa mwendelezo, kwa mwendelezo. Ndio leo nasikia mtu, unashangaa mtu ana mafanikio makubwa, watu wanaanza kumuonea wivu. Unamuonea wivu ya nini? Kuna kipindi alikuwa anapambana na hapati matokeo, na alikuwa anachekwa, alikuwa anaonekana amepotea, alikuwa anaonekana ametengwa, alikuwa anaonekana hamnazo. Leo matokeo yanatokea, mtu anaweza kusema aise, huyu jamaa, huyu jamaa, utamuita majina yote ambayo unaweza ukamuita, lakini yule mtu kuna kipindi ambacho compound effect ndio ilikuwa inafanya kazi, hiyo kanuni ilikuwa inafanya kazi, na mlikuwa mmuone, na wengine mlikuwa mnamuona lakini hamzingatii. Unajua siku zote Mafanikio ndio yanatengeneza attention. Yaani ukikutana na tajiri leo, mtu mwenye akili akikutana na tajiri, hutakiwi kushtuka yale yaliyotokea. Unatakiwa kujiuliza maswali haya mawili. Swali la kwanza, alikuwa anafanya nini kwa miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, kilichopelekea akafika hapa? Hilo ndio swali la kwanza. Swali la pili, amekuwa anatumia njia gani kujifunza? Hakuna mtu anafanikiwa bila kujifunza. Kosa kubwa ambalo watu wengi wanafanya, huyu jamaa hajaenda shule lakini amefanikiwa. Aliyekwambia nani shule ndio sehemu moja ya kujifunza? Nani? Shule kuna vitu vinauzwa huku duniani. Kwa hiyo mtu asipokuwa na degree, asipokuwa na diploma, ndio hajasoma shule. Mbona nyinyi ambao mmeenda shule mmefundishwa kwamba kuna kitu kinaitwa formal education na informal education? Si tumefundishwa hivyo jamani, kwamba kuna elimu yenye utaratibu ya mitaala na kuna elimu ambayo unaipata sehemu ambayo sio rasmi. Naona wanafunzi wangu mmesahau kwamba hichi kipindi sio cha kunisikiliza, ni kipindi ambacho natakiwa muulize maswali, lakini bahati mbaya mpaka sasa hivi nimeona mtu mmoja tu ameandika. Mimi nitafanyaje sasa? Niwe nawasubiria na sioni maswali? Mimi naendelea na mambo yangu. Mseme hapo niendelee au niwasubirie maswali? Kumbukeni somo letu linasema mambo 10 ambayo yanahusu mafanikio unayoweza kujifunza kupitia mradi wa kuku na mradi wa bustani. Hiyo ndio somo langu la leo kwenye episode ya 18, wakati nasubiria maswali yenu. Lakini bado sijaanza kuongelea mambo 10, nakupa tu utangulizi wa kanuni ya mafanikio. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho nakupa utangulizi, kitakusaidia sana. Yaani masomo yangu mimi ukisikiliza moja tu, tukikutana baada ya miaka 3 ijayo wewe ni tajiri. Wala mimi sinaga mashaka. Ni sana daktari anayejua anafanya operation, mgonjwa anaumia, mgonjwa analia, daktari yuko zake anaendelea na operation huku anaenjoy, kwa sababu anajua operation hii inakwenda kumfanya huyu mtu anaenda kuwa mtu. Kwa hiyo niko vizuri kabisa, wala sina shida yoyote. Kwa hiyo rafiki yangu ni kwamba sio kwamba yule mtu hajasoma. Uhitaji usome kama umebarikiwa, Mungu amekusaidia, wazazi walikupeleka shule, washukuru sana wale wazazi wako, hata kama hujapata kazi, hata kama huoni maana ile elimu. Kosa ambalo watu wengi wanafanya ni moja tu, sio lazima ukienda shule uje upate kazi kama uliosomea. Mimi nimeenda shule, nimesoma mechanical engineering, DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, Dar es Salaam, pale Posta, BBT Road, opposite na CBE. Leo nafanya mechanical engineering. Hivi unafikiri kwamba ile mechanical engineering hainisaidii kwenye maisha? Wee! Na engineer maisha yangu leo na ile mechanical. Elimu ni tunasema elimu inakusaidia kitu kimoja, vitu viwili. Cha kwanza, elimu inakusaidia kitu kinaitwa exposure. Kwenye mchakato wa elimu tunajifunza zaidi kwa kuona kuliko vile tunavyofundishwa kwenye mitaala. Elimu inatufundisha kukutana na watu, tunaita exposure and connection. Hiyo ndo cha kwanza. Cha tatu, elimu inatusaidia kukua. Tusingekuwa tunapelekwa shule, tungekuwa tunakuwa mitaani ovyo kama hujui. Elimu inakufungua, yani inakufungua. Kwenda shule ni lazima na ni muhimu. Safi sana, naona kuna mtu ameuliza maswali hapo. Kwa hiyo zingatia kuhudhuria mpaka kuna muda ambao nikiona maswali yamekolea nitaacha kipindi changu nitajibu maswali yenu. Siwezi kujibu swali moja moja, nitachanganya kipindi. Kwa hiyo kama umeenda shule, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mimi niliingia darasani nikasoma. Niliposoma nikaishia nilipoishia, nikasema naingia mtaani. Nitapambana mpaka vikubali. Vikikubali narudi shule. Visipokubali sirudi. Vimeshakubali narudi shule sasa hivi. Narudi shule, nimetoa miaka yangu 10 ya kukamilisha PhD. Safi kabisa. Sasa mimi nikienda shule, siendi shule kwa ajili ya kusoma nikatafute kazi. Mimi na ndoto yangu ya kutengeneza mashule mengi tu. Kwa nataka nikasome kule nijue haya mambo ya shule yakoje. Okay, sawa. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini cha pili ni kwamba tunapata elimu mtaani, inaitwa elimu sio rasmi. Unasoma vitabu, unatafuta mentors, unatafuta watu waliokutangulia, unaangalia watu waliofanikiwa, unajifunza mambo mengi kama hivi sasa nafundisha. Hii sio elimu ya darasani. Hii ni elimu tu ya maisha ya mtaani, experience yangu mimi nashare na wewe. Ukichukua kitu hapa, kesho pale, kesho pale, ukiunganisha ukafanyia kazi. Na mwisho wa siku watu wanaotengeneza elimu ni wale waliofanyia kazi kama hujui. Yaani wewe sasa hivi ukifanyia kazi kitu chako, kesho unaweza ukatengenezea elimu.
Na ukatengeneza mtaala kabisa na ukaingia na watu wakasomea miaka 20, 30, 100 ijayo watu wakawa wanasoma maarifa yako. Maarifa yanatengenezwa. Maarifa yanatengenezwa. Very simple, wala hakuna shida yoyote. Mimi natengeneza mitaala kila siku. Kila siku natengeneza mitaala. Na subiri tu niende huko nikasome, niipitishe. Simple. Na sio lazima nikasome ndio niipitishe. Hamna, anajua formula zote za kupitisha. Sio lazima mimi niwepo front, si mimi nakaa nyuma. Kwani watu wote ambao engineer mafanikio wanakaaga mbele? Hamna. Wasomi si wengi tu mtaani. Unaambia sikilizeni, pitieni muone. Pitieni hapa. Muone hii ndio nataka ifundishwe hii. Baada hapo ilimradi inaita matokeo ndio. Nani kafanikiwa? Huyu hapa, huyu hapa, huyu, yule. Kwa hiyo tunafanyaje? Inapitishwa, lakini sema tunapenda elimu. Ndio maana napenda kusoma. Okay, sasa tuangalie haya mambo 10 chap chap hapa. Then tuendelee na mambo yetu mengine. Labda niwaache au niende kwenye masomo, maswali ambayo mtakuwa mmeniuliza. Namba 1, kila kitu kikubwa huanza na hatua ndogo. Kila kitu kikubwa huanza na hatua ndogo. Safi sana, naona mnaendelea kuuliza maswali. Safi sana. Nishaona maswali matatu hapo. Yakifika matano nitaanza kuyajibu. Kwa hiyo endeleeni kuuliza maswali kuhusu mradi wa kuku na kuhusu mradi wa bustani, na mimi naendelea na somo langu kwamba linasema mambo 10 unaweza kujifunza kuhusu maisha kwenye bustani na mradi wa kuku. Namba 1, kila kitu kikubwa huanza na hatua ndogo. Haya, kwenye bustani maana yake nini? Unajua bustani unaanza na shimo moja, unaanza na mbegu, unaanza na vifaranga wachache tu. Imagine unaenda kununua mbegu ya shilingi 2000, unakuja unaotesha, yanatokea maboga mengi sana. Ile ni kanuni ya mafanikio. Ukidharau mwanzo wako mdogo, umedharau mafanikio makubwa sana. Yaani umedharau mafanikio makubwa sana. Leo unaweza ukaanza kidogo kabisa, ukaotesha, ukaotesha, ukaotesha. Baada ya muda, baada ya mwezi mmoja, majirani wakaja akaona, he, hii Eden imetokea wapi? Lakini ulianza kidogo. Hiyo ni kanuni ya kwanza, kwamba kila hatua kubwa huanza kidogo. Usiogope kuanza kidogo. Huo ndio ujumbe wangu kwenye namba 1. Namba 2, kuna kitu kinaitwa consistency. Tunaita mwendelezo. Tunasema mwendelezo ndio mfalme wa mafanikio. Mwendelezo ndio mfalme wa mafanikio. Mwendelezo ndio mfalme wa mafanikio. Hata ufanyaje, ukifanya leo kesho ukaacha, hakuna kitu kinatokea. Nimekwambia hivi, compound effect ambayo ni kanuni mama ya kanuni ya mafanikio ni kwamba ni muunganiko wa vitu vidogo vidogo vinavyozingatia uchaguzi wa umakini. Ukifanya leo ukaacha, imagine leo umeotesha mche wako, umemwagilia maji mengi, umejaza karibia ndoo nzima, kesho umwagilii, kesho kutwa umwagilii, kesho kutwa umwagilii, na huwezi kuvuna chochote hapo. Lazima ufanye kwa mwendelezo, ufanye leo, kesho na kuendelea na kuendelea. Watu wengi sana ni mabingwa wa kuanza kwa kasi, lakini wanaishia hewani. Yaani ni mabingwa wa kuanza kwa kasi, lakini baada ya muda humuoni. Sasa unasema huyu vipi huyu anafikiri vitu vinatokea overnight? Hapana. Lazima leo ufanye na kesho ufanye na kesho ufanye na kesho ufanye na kesho ufanye. Tunasema hivi, ukifuata ratiba ya kumwagilia kila siku, kutengeneza chakula kila siku, usafi kwenye banda kila siku, yaani unaingia kwenye banda unakagua kila siku, utagundua matatizo ambayo utayazuia yasijilimbikize. Ukigundua yale matatizo ambayo utayazuia yasijilimbikize, baada ya muda unafanikiwa. Kuna hii kanuni nilijifunza siku za nyuma sana. Wanasema tofauti ya maskini na tajiri ni kwenye kufanya tathmini. Sasa angalia, maskini anafanya tathmini kwa mwaka. Sasa hivi tuko Disemba, tunaelekea mwezi, siku chache kwenda mwaka. Kuna mtu alishakata tamaa toka mwezi wa 7, toka mwezi wa 6, akasema hili mwaka ni libaya, kwanza ni mwaka lenyewe ligawanyiki. Kwa hiyo hapa anajitia maskini bwana, akili ya kimaskini ni mbovu sana. Hapo anajitia moyo, anakuambia mwakani 2026 huu mwaka mimi nitafanya mapinduzi. Kashakata tamaa toka mwezi wa ngapi? Wa 7 au mwezi wa 9. Kwa nini amekata tamaa? Ni kwa sababu anafanya tathmini baada ya muda mrefu. Tajiri anafanya tathmini ndani ya dakika. Ngoja niwapeni siri moja ya Elon Musk, huyu ambaye ndio tajiri namba 1 duniani sasa hivi. Huyu jamaa ni CEO wa makampuni makini yako 7, yote yanakimbiza dunia. Makampuni 7, CEO.
Wanasema ndio CEO ambaye akili yake yani hawaelewi iko vipi, kwa sababu kwenye kanuni ya mafanikio wanasema mtu mmoja hawezi kusimamia vitu vingi, lakini huyu jamaa juzi kwenye kampuni yake SpaceX walikuwa anataka ku step down kuwa CEO, wanahisa walimpigia kura jamaa endelee kuwa CEO, kwa sababu walisema akiwa yeye ndio CEO kampuni ndio inakuwa vizuri sana. Ana kanuni yake moja inaitwa 5 minute rule. Unajua maana yake? Very simple. Anakwambia hivi, akiwa anafanya kazi zake kila baada ya dakika 5 anafanya tathmini, bado naendelea kuenda sawa au nimeondoka kwenye reli. 5 minute rule. Wanasema ndio kanuni ambayo imepelekea jamaa amekuwa mtu wa ajabu duniani. Yaani anafanya vitu mpaka mtu anashangaa. Sasa walikuwa na compare kati ya Steve Jobs na Elon Musk. Kuna kitu kinaitwa signals and noise. Signal ni kubaki kwenye direction ya kitu ambacho unataka kiweze kufanikiwa. Noise ni distraction. Distraction maana yake ni kwamba unataka kufanya, unajua, sikiliza, ukitaka kufanya kazi ikatokea, lazima ufocus na ile kazi. Yaani usimame, uweke umakini wako wote kwenye ile kazi. Sasa hii inaitwa signal of success. Inaitwa attention ambayo inaeleweka. Sasa wanasema moja kati ya kitu ambacho kilimfanya Steve Jobs kufanya vizuri kwenye Apple, yeye alikuwa na kitu kinaitwa 8-20 ratio ya signal na noise. Yaani 80 ni signal, noise ni 20%. Yaani kwamba kama atapata distraction, zile takataka takataka ambazo zimemuondosha kwenye ramani ni 20% kwa siku yake nzima. Twende kwa Elon Musk. 100 100 signals. Wanasema huyo jamaa ndio yuko hivyo. Ni shughuli. Sasa kuna kitu kinaitwa consistency. Consistency ni kufanya kwa mwendelezo, kufanya kwa mwendelezo, kufanya kwa mwendelezo, haijalishi unapata matokeo au upate matokeo. Namba tatu tunasema hivi, makosa madogo madogo yakirudiwa huwasha moto wa hasara. Makosa madogo madogo yakirudiwa huwasha moto wa hasara. Kwa mfano, kwenye mradi wa kuku unatakiwa upime chakula, si ndio? Haupimi. Haya, unajua kinachotokea? Hawezi kuona kama umekosea. Unashangaa makuku anatetea tu hapo hayataki. Yaani ukiamka wanatetea banda zima. Alafu uone mayai. Mwezi wa 8, wa 9, wa 10 unashangaa kama ameamka kamoja pap. Unasema aisee jamani Mungu ameniona. Kosa limeanzia wapi? Haukupima chakula. Haukujua kuku wako sasa hivi amefika umri wa kupimiwa chakula kiasi hiki, haujapima. Sasa makosa yale madogo madogo yanaweza kuleta kuamsha moto mkubwa wa hasara. Ndio hivyo kwa mfano kwenye bustani pia. Umeona, mbona kama kuna wadudu kwenye hii bustani? Unasema lakini sio wengi sana. Kupuuza. Kule kupuuza kule unashangaa wale wadudu wameenea, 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 wameenea. Baada ya muda unashangaa mboga, mboga, mboga. Ndio maana unashangaa ukija kutafuta majibu, unatafuta majibu ya chap chap. Hakuna majibu ya chap chap. Jinsi tatizo lilivyokuwa sugu ndivyo linavyotakiwa litatuliwe. Sasa wewe umeacha, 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 limekuwa sugu, mwisho wa siku nini kinatokea? Kwa hiyo nafikiri namba 3 tumejifunza. Namba 4, mafanikio ni matokeo ya mfumo, si nguvu za ghafla. Namba nirudie. Mafanikio ni matokeo ya mfumo, si nguvu za ghafla. Kuna watu wanapanda leo, wanataka leo mambo yatokee. Bustani inatufundisha kitu kimoja. Kazi yako ni kujenga mfumo. Kazi yako ni kujenga mfumo. Mfumo ukikaa sawa, matokeo yanajitokeza yenyewe. Yaani unajua uzuri wa mafanikio ni mmoja tu. Focus na kujenga mfumo, matokeo unaanza kuona yametokea. Mfumo maana yake nini? Zile kazi ambazo unazifanya kila siku, endelea kuzifanya, zirudie, zirudie, zirudie. Unamwagilia, weka kwenye ratiba. Naangalia banda langu, weka kwenye ratiba. Chakula kuku wapimiwe, weka kwenye ratiba. Utaratibu wa chanjo ni tarehe fulani na tarehe fulani. Dawa ya minyoo tarehe fulani na tarehe fulani. Weka kwenye ratiba kila kitu. Sasa vile vitu unavyoendelea kuvirudia, okay, mafanikio sio kufanya kitu kipya kila siku. Mafanikio sio kujifunza kitu kipya kila siku. No. Mafanikio ni kugundua kinachofanya kazi na kukirudia kila siku. Ndio maana unaitwa mfumo. Ndio maana unaitwa mfumo. Yaani umeshagundua hiki kinafanya kazi, baada hapo kirudie kila siku, kirudie kila siku, kirudie kila siku, kirudie kila siku. Kwa tumesema mafanikio ni matokeo ya mfumo, sio nguvu za ghafla. Namba 5, alafu niende kwenye maswali. Namba 5, Kumbukumbu na takwimu ndizo macho ya mafanikio. Kumbukumbu na takwimu ndio macho ya mafanikio. Hiyo namba 5. Kumbukumbu na takwimu ndio macho ya mafanikio. Rekodi kila kitu ambacho unafanya. Rekodi kila kitu kimetokea. Kuku wako wanakula kilo ngapi kwa siku? Umenunua chakula kiasi gani kwa siku fulani? Chanjo umepata lini? Kila kitu rekodi. Kila kitu rekodi. Kumbukumbu na takwimu ndio macho ya mafanikio. Unajua kwa nini macho ya mafanikio? Wanasema huwezi kuboresha usichoweza kupima. Nyinyi mnaandika, andikeni hiyo point, itawasaidia sana. Huwezi kuboresha kitu usichoweza kupima. Sasa kitu gani unachoweza kupima? Ni kumbukumbu na takwimu. Kumbukumbu na takwimu maana yake nini? Tunaziita, zinaitwa data. Data. Ukitaka kutabiri maisha ya mtu ya kesho kuhusu safari ya mafanikio, mwambie akupatie data zake kuhusu alichokuwa anafanya kwa mwezi uliopita. Sasa kama hautunzi kumbukumbu, hatuwezi kutengeneza maboresho yoyote. Jamani, hizo tano zinawatosha. Naomba nisiendelee zaidi, nijibu maswali na nimalize kipindi changu. Hizo tano zinawatosha kwa leo. Siku nyingine tutaweza kuziendeleza kwa sababu haikuwa rasmi kabisa kwamba leo nitawafundisha, lakini nilikuwa nataka niwapatie changamsha bongo kidogo ili wakati nasubiria maswali yenu. Maswali yenu nafikiri mmeuliza mengi, basi hamna kitu hapa. Mmeuliza maswali machache sana. Haya, wacha niajibu chap chap. Kama swali lolote lingine uliza hapo chini kwenye comment. Naanzia mwanzo kabisa, nikishuka mpaka mwisho maswali yameisha, basi mimi nitamaliza kipindi changu na nitakuwa na waaga. Haya, twenzetu, huyu anasema nini? Huyu anasema nini? Wacha ni scroll. Swali lake linasema nini? Naweza kupata hizo bags za mboga? Ndio, naweza kupata. Zinapatikana. Zinapatikanaje sasa? Nafikiri ndio issue ya msingi. Hakikisha unatutumia ujumbe kwenye WhatsApp. Tutumie ujumbe kwenye WhatsApp my dear. Andika ujumbe wenye neno program au wenye neno bag kwenda kwenye nambari ya 0761. Sitaandika hapo kwenye screen kwa sababu nikiandika itanirudisha nyuma sana. Naomba uandike. Wewe ambaye umeuliza unapataje bag? Andika hiyo namba, tuma ujumbe sasa hivi 0761 825 808. 0761 825 808. Tushamalizana. Twende kwa mtu mwingine. Anasemaje huyu? Huyu anasema naona maswali nayatafuta rafiki zangu. Tumieni fursa vizuri. Haya, nakupata mwalimu. Haya, nashukuru kama nilipata. Jamani, yani kote huku na scroll tu sioni maswali. Mimi nakumbuka kipindi hicho najifunza nilikuwa na njaa balaa. Yaani nilikuwa na njaa moja ambayo natamani kipindi hicho ningepataga walimu kama hivi na mimi. Okay, huyu anasema mimi na swali kuhusu kuku. Hivi ni kwa nini vifaranga hufa sana kipindi cha wiki ya 3 hadi wiki ya 4 wa kienyeji? Sasa wewe kwako ndio wanakufa, sisi hawafi. Unachokea kufahamu ni kitu kimoja tu. Kiumbe hai akiumwa kuna kitu umekosea. Akifa kuna kitu umekosea. Cha kwanza. Lakini cha pili ni kiumbe hai, ndio maana kiumbe hai anaweza kuwa hai, anaweza kufa. Sasa ambacho tunafanya ni kwamba kujua unatakiwa ufanye nini inapunguza vifo visivyo vya lazima. Very simple. Haya, kwa mfano kulea vifaranga kunahitaji nini? Kulea vifaranga kunahitaji umakini kuliko kitu kingine chochote. Sasa umeniambia wa kienyeji. Ina maana kama ni wa kienyeji wanaweza kuwa wanalelewa na mama yao. Lakini wewe una support vipi kwenye yale malezi? Haya, kuku wametoka asubuhi, wamerudi jioni. Wameshinda wapi? Wamekula wapi? Wamekunywa wapi? Hatujui. Lazima wafe. Lakini kuna mambo ya kuzingatia. Licha ya kwamba kuku hao, sasa hapa kuna mawili hapo. Kama unawalea mwenyewe, kuna mambo ya kufanya. Kama mama kuku ndiye anawalea, kuna mambo ya kufanya. Wacha nitajibu yote kwa sababu hata sielewi swali lako limejikita sehemu gani. Na nikiwa najibu swali, kama ndio swali umeuliza au wewe naye jibu, uliza pale chini kama na swali lingine. Nikiscroll mpaka chini maswali yameisha, basi mimi nitamaliza kipindi. Haya, twende. Kama kuku wako ndio anawalea hao kuku, hao vifaranga, mambo gani ya kuzingatia kwenye kulea vifaranga? Chanjo lazima uwape, na siku ya 7 utawapatia kideri, siku ya 14 utawapatia gomboro, siku ya 21 utarudia kideri, Siku ya 28 utarudia gomboro. Lazima uwape. Sasa tatizo la kuku wa kienyeji, kuku ameangua vifaranga 10, kuku ameangua vifaranga 6. Tukienda kwenye chanjo za kununua 5,000, 7,000, 10,000 mpaka 15,000. Kwa hiyo unajikuta maelekezo ya kitaalamu kulingana na uzalishaji uliozalisha hayasadifu kwenye kuku wachache. Hiyo ndio shida ya kwanza inapoanziaga. Sasa utasikiliza kwenye episode zilizopita, kama sio episode ya kwanza ya pili, nilielezea jinsi gani ambavyo mimi nilizalisha kuku wangu 8 baada ya miezi 6 nikapata kuku zaidi ya 500 kwa kutumia kuku. Yaani huwezi kumshauri mtu anayefuga kuku wa kienyeji mambo ya kudhibiti magonjwa wakati anazalisha hovyo. Hawezi kufuata yale maelekezo kwa sababu kama ni gharama kubwa sana. Haya, hiyo nimekuongezea, lakini sio ambayo umeuliza. Kama kuku wako wewe ndio unawalea, lazima uzingatie joto. Joto likizidi sana watakufa, likipungua sana majanga. Zingatia maji kumwagika mwagika kwenye banda. Unyevunyevu ni adui wa kulea vifaranga. Haya mambo sipoyazingatia, unyevunyevu tu kisha kuwepo, watakufa na coccidiosis, wataharisha, watashusha mabawa na utakuta hakuna hata mmoja anabakia. Hayo ni mambo ya kuzingatia. Kitu kingine, unawalea wewe, usiwalishe pumba. Pumba ni makapi. Tafuta chakula chao special. Nenda kanunue starter wapatie. Narudi pale pale, wako 7, wako 8, na unatakiwa uingie mfukoni ukanunue chakula special. Maelekezo mazuri, utaalamu ufate, hautazingatia kwa sababu kuku ni wachache. Kwa hiyo hayo mambo ukiyazingatia yatakusaidia. Nachotaka uelewe tu ni kwamba kama wanakufa, kama wanaugua, kuna sehemu unakosea. Sehemu ipi unakosea? Sehemu ya mambo ndio nimekutajia hapa. Kama kuna sehemu hujaelewa, uliza hapo chini. Haya, huyu hapa. Kwa uzoefu wangu vifaranga wa kienyeji, okay, amejibu. Huwa wanakuwa affected zaidi na baridi, cause vinachelewa kuota manyoya. So vizuri kucontrol chanzo cha joto. Na mimi nimeongezea kwangu hapo, asante pia kwa comment. Nilikuwa sijajua kama umecomment. Mwalimu, ni kwa nini kuku hukusanyika pamoja wakati wa joto? Aha, haya, nisikize vizuri. Wakati wa kulea vifaranga kuna kitu kinaitwa brooder. Brooder ni chumba cha joto. Chumba cha joto. Chumba cha joto ni mfumo ambao umeutengeneza ambao utahifadhi joto. Kuna wanaotumia ceiling board, kuna wanaotumia boxi, kuna wanaotumia yale maboksi ya kawaida, na kuna wale wanaotumia yale maboksi ya pikipiki, na kuna wanaotengeneza chumba kabisa special cha kulelea vifaranga. Ndio vyote tutakavyofanya. Kile kinaitwa chumba cha joto, kinaitwa brooder. Wengine wanasema kinaitwa nini? Kinengu? Naomba nitumie neno brooder. Haya. Sasa kwenye brooder ndani kunatakiwa kuwa kuna nini? Kunatakiwa kuwa kuna kitu kinaitwa chombo cha joto. Tofautisha kati ya chumba cha joto na chombo cha joto. Haya. Chombo cha joto kinapaswa kuwa katikati, na sifa ya brooder inapaswa kuwa round. Ukiweza kutengeneza isiwe round ikawa pembe nne, hakikisha chombo cha joto kinakuwa stable muda wote. Sasa basi, utajuaje kama chombo cha joto kina supply joto inavyotakiwa? Ni yafuatayo utatakiwa kuyaona. Ukiweka vifaranga, ukikuta wameenea kwenye brooder yako, wanashangilia na kuimba. Kuna visauti fulani vya vifaranga unakuta, jamani jamani, tunafurahia kwa duniani, jamani jamani, tunafurahia kwa duniani. Unajua vifaranga wangu wako sawa. Unakuta wametawanyika, wana furaha, wana sauti za shangwe, wanafurahia. Ujue pale chombo chako cha joto kiko sawa sawa. Haya, unajuaje chombo cha joto hakiko sawa? Kwa maana ipi? Kwa maana joto limezidi. Watapiga kelele za kulalamika na watabana kwenye kile chombo mwishoni, kama uliweka katikati. Kwa watakuwa wanapiga kelele, lakini wanatamani wakae mbali na kile chombo. Pale unajua kwamba chombo chako kimezidi joto, kwa inabidi urekebishe kulingana na aina ya chombo unachotumia. Haya, utajuaje kuku wako wanapungukiwa na joto, yaani kwamba joto limepungua? Utakuta wamerundikana. Wamerundikana sehemu mbili. Wanaweza kuwa wamerundikana pale katikati kwenye chombo cha joto. Kwa mfano kama natumia kile chungu cha joto au jiko la mkaa, unashangaa wamejaa pale kwenye jiko la mkaa, maanake hakuna joto. Au wanaweza wakatafuta kakona fulani Wakajibana pale. Wakijibana pale, maana yake joto limefanyaje? Joto hakuna. Ndio pale chanzo cha vifo kinaanza. Kwa sababu kuku ana tabia moja. Kama umetumia chombo ambacho ni pembe nne, wanatafuta ile kona, yule wa kwanza anabana, wa pili anakuja, wa tatu anakuja, wale wa chini wanakanyagwa na ule uzito wa wale wa juu, watakosa hewa, watasuffocate. Wakisha suffocate lazima watakufa. Very simple. Sasa angalia wewe kwenye chumba chako cha joto kuna shida ipi katika hivyo? Jamani, mnanielewa kweli? Nione basi hata kama mnanielewa. Au naongea mwenyewe. Mseme kama mnanielewa, nione maua, nione nini. Nyie vipi? Sasa angalia kwamba katika hiyo chumba chako cha joto au sehemu yako umeweka vifaranga, ipi ni tatizo? Jambo lingine narudia kwa yule mwenzako ambaye nimemwambia pale juu. Hakikisha unyevunyevu haupatikani kwenye banda la vifaranga. Yaani adui wa kulea vifaranga ni joto likizidi na unyevunyevu. Utakimbia. Yaani utakimbia. Kukiwa kuna unyevunyevu, kukiwa kuna joto ambalo ni pungufu, utaacha huo mradi. Ngoja niwatie moyo kitu kimoja. Moja kati ya biashara ambayo sasa hivi kama hauna maisha yaani maisha yako bado unajitafuta sana, ngoja nikufundishe biashara moja kaifanye, itakusaidia sana. Ingia kwenye biashara ya kulea vifaranga. Tafuta mtu anayezalisha vifaranga. Kwa wale ambao mpo kwenye program au una mpango kuingia kwenye program zetu, tutakupatia utaratibu wa jinsi ya kufanya. Lakini kwa wewe ambaye sasa ndio kama ndio kwanza ndio unatusikiza leo, sio mara ya kwanza au vyovyote vile, tafuta mtu ambaye anauza vifaranga. Jifunze jinsi ya kulea vifaranga. Na kujifunza jinsi ya kulea vifaranga ni muda. Kuku anaanza kukula vizuri kuanzia kula grower wiki ya 8. Hapa mwanzoni wanahitaji umakini zaidi, sio hata chakula sana. Anza kuuza vifaranga wa mwezi. Kuna watu wengi hawapendi kukaa na vifaranga ambao bado wanataka joto na nini. Hiyo biashara itakutoa. Jitangaze kwamba wewe ni muuzaji wa vifaranga. Unajua nini kinakuja kutokea? Utakuja kuwa na mashine baadaye. Ni maono nimekupatia. Kazi kwako kuyachukua. Haya, huyu anasema nini? Unatushauri nini wafugaji kuhusu hizi siku zijazo? Nini tuzingatie kuhakikisha usalama wa mifugo kama tukikosa huduma ya chakula cha kuwapa? Sasa kwa nini ukose chakula sasa? Sijajua unamaanisha nini? Unakosaje chakula sasa? Chakula kinauzwa dukani au mimi ndio sijaelewa? Chakula lazima kiwepo. Ukikosa chakula wewe sio mfugaji, unakosaje sasa? Ndio tunaita maandalizi. Okay. Ukigundua kuna indicator zozote kuhusiana na mambo ya kesho, sijui nini, chakula kitakuwa kimefungwa, weka chakula cha kutosha. Hakuna namna, kuku hawezi kusurvive bila chakula. Okay, sisi tunafanya bustani ambazo bustani zinatusaidia kupunguza gharama za chakula. Lakini haimaanishi kwamba kuku wanakula mboga tu muda wote, no. Wanakula mboga wanachanganywa na chakula. Sifahamu kama ndicho ambacho nimejibu, kama nimeelewa, kama sijaelewa basi niulize hapo chini tena nitajibu. Haya, mwingine anasemaje? Ni kwa namna gani naweza kujizuia kuitumia faida ya ufugaji wa kuku wa mayai ili niweze kukuza mtaji, yaani ili nipige hatua? Sasa rafiki yangu, kuna kitu kinaitwa nidhamu. Mimi nimeandika kitabu kinaitwa Nidhamu ya Pesa. Nafikiri ni moja kati ya somo lilinisaidia sana. Sasa tafsiri ya nidhamu ni ziko kama tatu hivi, lakini naomba nitumie moja au mbili. Tunasema nidhamu ni kujinyima, ni kuacha au kupunguza kwa malengo fulani. Na kuna statement moja ambayo inajulikana na ukikaa vibaya inaweza kukufanya ukaendelea kwa maskini. Inasema hivi: mwenye nacho ataongezewa, asiye nacho hata kile kidogo atanyang'anywa. Sasa hapa ndio mahali ambapo kwa mtu anayejitafuta anahitaji kuwa makini kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu unadunduliza. Leo umeuza tray moja, kesho umeuza tray mbili, kesho umeuza mayai tray 9.
Haya, hiyo pesa utumie kwa hiki. Hiyo sasa maana yake nini ya hii tafsiri? Ni hivi, haimaanishi kwamba kama una kidogo nafasi ya kufanikiwa huna. No. Tafsiri yake ni kwamba mimi kwa sababu niliwahi kuhoji nikasema ina maana kama mwenye nacho anaongezewa, asiye nacho hata kile kidogo ananyang'anywa. Kwani wenye nacho walizaliwa navyo? Hakuna mtu alizaliwa tajiri, hakuna mtu alizaliwa nacho. Na wao walianzia stage za chini. Wao walivukaje? Walivuka. Hii statement inamaanisha kwamba unatakiwa kuwa makini kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa sababu unapokuwa na pesa chache, unapokuwa na pesa ndogo, inabidi uwe makini kwenye kuzidhibiti zisitoke, na zinapotoka zitoke kwa ajili ya vipaumbele tu. Sasa kuna njia mbili za kudhibiti pesa. Njia ya kwanza ni kuzibana kwa ajili ya malengo ambayo utakuja kuyafanya baadaye. Sawa rafiki yangu? Njia ya pili ni kuzitumia. Njia ya pili ya kuzitumia maana yake nini? Siku zote ukishauona una kitu kichache, kile kitu ni mbegu. Kazi ya mbegu sio kuweka akiba. Kazi ya mbegu ni kuwekeza, ni kupanda. Sasa unapandaje? Unafanya hivi. Kwa mfano biashara ya uzalishaji. Naomba mnisikize vizuri, itawasaidia sana ili kitu ninachotaka niwaambie. Biashara ya uzalishaji ni biashara ambayo inahitaji uwe na ufahamu mkubwa sana. Kwa nini? Wewe huwezi ukabadili bei ya yai sokoni kuuzwa shilingi 500 au shilingi 400. Huna huo uwezo. Ila wewe unatakiwa uamue kiwango cha faida ndani ya kuuza yai shilingi 400, shilingi 500. Kwamba nipate faida 300, nipate faida 100, nipate faida 400. Sasa unaamuaje? Unaamua hivi, unatakiwa uwe makini kwenye maeneo mawili. Cha kwanza, uwe makini kwenye kupunguza magonjwa, kuku asife. Sehemu ya pili, uwe makini kwenye kupunguza gharama za chakula. Ukiweza kuwa makini kwenye kupunguza gharama za chakula, automatically faida utakayoipata kwenye uzalishaji wako itakuwa kubwa. Sasa nimesema hivi, kama pesa haitoshi ni mbegu, unafanyaje? Ile pesa unayoipata, tafuta maarifa. Tafuta maarifa kupunguza matatizo unayokutana nayo. Tafuta maarifa ambayo itakusaidia kuongeza thamani ya kitu unachozalisha. Kwa mfano, wewe sasa hivi kuku wako anataga mayai. Jifunze jinsi ya kuyabadili yale mayai kuwa pesa kubwa zaidi. Kivipi? Yale mayai kuliko uze shilingi 8,000, shilingi 9,000, jifunze jinsi ya kuyaongeza yauze shilingi 12,000. Jifunze jinsi ya kuyauza yauze shilingi 15,000 kama ya kutotolesha. Sasa mayai ya kutotolesha yana sifa 12. Hujui hizo sifa. Haya, umeuza mayai tray shilingi 8,000, unabana hela. Ghafla chakula kimeisha. Utatoa tu, utakubali pesa ibakie alafu chakula usinani. Sasa manake tayari ile pesa kusema utaizuia ni ngumu. Jifunze jinsi ya kuiongeza. Kuna kitu kinaitwa customer value. Kosa ambalo nyinyi wengi mnafanya, mnajitafuta ndio mnaanza kujitafuta. Wekezeni kwenye maarifa, kwa sababu yule yule mteja ambaye unaweza kumuuzia kitu shilingi 8,000, boresha yale mayai umuuzie shilingi 12,000. Haya, wewe unazalisha kuku wa kuku wa chotara. Kuna kitu ambacho mimi kila siku nasema, wewe unafuga kuku wa chotara, unauza mayai, unauzia wachoma chips, lazima ufeli. Ya, lazima tu ufeli, hamna namna. Jamani, mimi siwaoni, kwa nikiwa naongea maneno simlengi mtu. Ningekuwa nawaona ningekuwa kidogo na unaona aibu. Lazima ufeli. Utafeli vipi? Hata siku moja huwezi ukashindana na mtu anayeuza mayai ya kisasa kwa wachoma chips. Wewe unafuga chotara, unauza mayai yako kama mayai kwenye lazima utafeli. Yaani lazima tutafeli. Yale mayai inabidi yauzwe kama mayai ya uzalishaji, kuongeza thamani ya kifaranga. Aidha wewe uzalishe kifaranga au wauzie wanaozalisha vifaranga. Kivipi? Unahitaji kuwa na maarifa. Kwa hizo ndio njia ambazo zinaweza kukusaidia sasa kwa hiyo swali ambalo umeniuliza. Tuanze kwa mtu mwingine. Naona bwana kama sasa muda unazidi kwenda. Haya, je, kuku wa chotara wanahitaji chanjo gani za muhimu? Kuku wote tu, sio kuku wa chotara peke yake. Chanjo za muhimu ni kideri, gombolo. Kideri unarudia mara mbili wakiwa wadogo na kila baada ya miezi mitatu. Gombolo unarudia mara mbili. Kuna chanjo inaitwa chanjo ya ndui, ni chanjo ya sindano. Haya, Kuna chanjo inaitwa ya mahepe. Sasa hiyo wanahusika wale watu wanaozalisha vifaranga. Kwa hiyo hizo ndio chanjo za muhimu. Mwingine anasema naomba unisaidie namna ya kulisha kuku wa mayai kwa kilo na umri kuanzia kifaranga mpaka utagaji ili nisiwakosee na nini kinasababisha na kunisababishia hasara. Ah, hiyo hapana, natakiwa ingia kwenye program rafiki yangu. Kila wiki kuna kipimo chake. Na okay, ingia tu kwenye program. Na uzuri wewe nilishai kuongea na wewe siku moja. Sikiliza. Lishe na chakula ina nguzo tano. Ni hizi hapa. Lishe na chakula tofauti yake ni nini? Chakula ni chochote unachoweza kumlisha kuku akashiba akaishi. Hiyo ni chakula. Ukimlisha vipumba poa, ukimlisha vipolo sawa, ukimlisha sijui nini hivyo. Twende kazi kwenye lishe. Lishe ina nguzo tano. Lishe ni chakula maalum anachopewa ndege maalum kwa sababu maalum kwa vipimo maalum na kwa wakati maalum. Sasa mambo yote lazima yatafsiriwe, kitu ambacho siwezi kuyatafsiri hapa. Tunakaribisha kwenye program rafiki yangu, ingia kwenye program jifunze vizuri. Huyu anasema hivi, kuku wanadonoana kichwani, shida ni nini na ni nini tiba? Hey. Okay, kuna vitu vile huwa vinatokea. Kuku wanadonoana, lakini pia kuku wanakula mayai. Ni tabia ambazo zinafanana. Sasa of course kama kuna sababu kama 12 hivi, 10 ambazo zinapelekea kuku wale mayai na kudonoana. Lakini sababu kubwa tatu. Ya kwanza, chakula kinaweza kuwa kina upungufu wa baadhi ya madini. Namba moja. Namba mbili, sasa hii namba mbili inaweza kuwa sababu yoyote imesababisha kudonoana, lakini hii namba mbili ikaongeza hivi. Kwa mfano kuku ameumia, amedonolewa, whatever. Kuku akishaonekana na damu, kuku wanashangaa damu nyekundu, wanashangaa rangi nyekundu, wanadonoa donoa. Sasa wakidonoa wakipata ile testi ya damu, hey, manake tayari wanaanza kuitafuta kwa nguvu. Cha tatu ni kama washibi, lazima watadonoana, kwa sababu kuku afana kwenye mabanda hajashiba, anatafuta kazi ya kufanya. Kuna mayai kule kwenye mabanda, anaanza kuyachezea, likipasuka ndio imeisha hiyo. Lakini wanahangaika hangaika, maana wamepigana kidogo, kama hawashibi lazima hiyo kesi itatokea. Kikubwa ambacho nataka sasa nikuelezea hapa ni hiki hapa, ama mengine utayatafuta mwenyewe, lakini hichi ndio kitu cha muhimu zaidi. Huwa inakuwa hivi, na hii ndio ilifanya sisi mwaka 2016 tukalazimika kuanza kujifunza kutengeneza chakula wenyewe. Haikuwa ni matakwa yetu, ilikuwa ni sababu ifuatayo. Kwa mfano, kama umenunua chakula kilikuwa kina mchanganyiko wa damu, haya, unafahamu tunapoenda kununua kwenye maduka, yule naye anatafuta faida. Haya, akasikia kuna kampuni nyingine bei yake chakula ni bei che, akabadilisha chakula ambacho hawatumii damu kwenye mchanganyiko wao. Umeshaharibu, umeshachanganya mafaili. Maana yake ni nini? Hiki chakula ambacho kwa kina damu, wakati kuku wanakula walikuwa wanapata virutubisho na ladha, tunasema taste. Wakati hivi virutubisho badala ya damu wangepata hata kwenye vyakula vingine, kwa sababu damu ni protini, kwa hiyo wangeweza kupata hata kwenye protini nyingine, issue ya protini. Unajua kitu kilitokea? Wakati umewapatia chakula ambacho hakina damu, watakula, watapata vile virutubisho, lakini watamisi ile damu. Wakimisi damu sasa, wanaanza kuitafuta kwa nguvu. Ndio tabia ya kudonoana inaweza kutokana na hicho. Sasa nakumbuka sisi wakati imetokea hivyo, sasa tulipopata hiyo ufahamu, tuka nauliza wale watu maduka, jamani, tunaomba mtuambie hiki chakula chenu kina damu, na kila wakati tukiwa tunakuja kununua mtuambie kama amebadilisha chakula. Wakawa wasemi, kuku wanaendelea kudonoana, wanauana utumbo nje. Kasema sasa hii janga hii iko sawa. Ndio tukaanza kulazimika kwanza kutafuta maarifa na nini, mwisho wa siku kutengeneza chakula wenyewe. Kwa sababu mojawapo ya kutengeneza chakula sio tu kupunguza gharama, ni kuwa na uhakika kwamba kuku wangu amekula nini. Lakini sasa usije ukajichanganya ukakurupuka. Inahitaji pia upate ufahamu mzuri. Nafikiri nimekujibu. Haya, mwingine anasema kuku aina ya kisasa na kienyeji, je, wanatakiwa kula kiasi gani na mara ngapi kwa siku?
Yale yale ambayo nimemjibu mwenzako. Kuku yoyote anakula chakula kwa utaratibu. Kienyeji huwa tunafikiria hatutaki kumlisha kwa sababu si anajitafutia, lakini ukishamfungia lazima umlishe. Anakula mara ngapi kwa siku inategemea na umri wao. Inategemea na umri wao. Kwa mfano, kuku ambaye ni grow, ni starter, wale wa kuku vifaranga wanakula wakati wote, tena wanakula bila kupimiwa kabisa. Haya, wakifika kwenye grower wanakula mara mbili, lakini wanatakiwa wapimiwe kulingana na malengo ya kuku wako. Unataka kuku wako akupatie nini? Unataka kuku wako akupatie nyama au unataka kuku wako akupatie mayai? Kuna vipimo vyake kulingana na aina ya kuku unataka akupatie nini. Unajua kuku kama chotara wanaitwa commercial chicken, ni kuku wa kibiashara. Mimi nimeshashiriki maonyesho ya Nane Nane huu mwaka karibia wa 8, wa 8 wa 9 toka 2017. Hii ni mwaka ngapi? Kuku wa chotara wengi ambao wanatoka Nane Nane, wengi wao wanakuwa kwa ajili ya maonyesho. Unakuta mtu anakuambia huyu kuku ana miezi 4. Unamuona kama kuku ana miezi 7 au anakuambia ana miezi 3 na nusu. Ni kweli. Yule kuku alilishwa kwa target ya kupelekwa kwenye maonyesho. Alikuwa analishwa usiku na mchana. So kuku wa chotara ana spishi yake ni ya kunyumbuka. Sasa yule kuku ndio anaonekana vile kwa sababu jinsi alivyolishwa. Lakini yule kuku hawezi kutaga. Hawezi kutaga kwa sababu amejaza mafuta. Sasa kosa ambalo linatokea kwa watu wengi wanaofuga kuku wa chotara, na hapa ndio panawapelekea wengi wanaofuga kuku wa chotara wanaacha kuku. Mimi nikiona mtu anafuga kuku wa chotara na akakata tamaa, aise, cha kwanza huwa namuombea kwa Mungu, Mungu atampe akili. Kuku wanayoweza kukutoa, wanayoweza kukulipa pesa kama unajitafuta kwenye mradi wa kuku ni kuku wa chotara. Sio kienyeji wala sio kisasa. Kisasa kama una hela ya kuungaunga, achia matajiri. Kienyeji kama una eneo dogo, achana nao, watakupotezea muda. Focus na chotara. Lakini kuku wa chotara atakutoa knockout kama hujui jinsi ya kuwatunza. Sasa ni hivi. Kuku wa chotara akifika kwenye umri wa growers, anaanza kupimiwa chakula, lakini pia unaweza kumlisha mara mbili kwa siku. Akifika kwenye layers, kwenye kutaga, anakula mara moja kwa siku. Inatakiwa ale kabla ya saa 2. Yaani kwa siku kama anakula kilo 15, wapatie chakula chote kilo 15. Alafu muda wote uliobakia wanywe majani, wanywe maji, wale majani, wapumzike. Kwa sababu ili yai la kuku litengenezwe linahitaji chakula, linahitaji maji na linahitaji kuku apumzike. Sasa kuku anatumia energy kubwa sana kwenye kula chakula kuliko unavyofikiri. Asimame, ale, sijui afanyaje digestion na vitu kama hivyo. Mengine nisiende sana, ni ya kitaalamu na sitaki sana nizungumze mambo ya kitaalamu kwenye hii public. Okay, anyway, nafikiri sasa umenielewa kidogo. Naomba kujua mchanganyiko sahihi wa kuku wa mayai wanaotaga. Hakuna mchanganyiko sahihi. Hakuna mchanganyiko sahihi. Kwa nini nasema hivyo? Kuna tofauti kati ya kupewa formula na kujifunza kutengeneza formula. Formula ambayo inafanya kazi ya Arusha inaweza ikafanya kazi Dar pia. Lakini tofauti itakuwa hii. Material ambayo umenunua Arusha, gharama na za Dar zitakuwa tofauti. Kwa hiyo utajikuta umepata formula ambayo inafanya vizuri, lakini gharama aidha zimeshuti sana au zimepungua sana. Sasa dawa yake ni nini? Unatakiwa ujifunze jinsi ya kutengeneza formula, sio kupata formula. Na hapa ndio tunapishana sana na watu wengi, hata kwenye mtandao huko nikiwa na wajibu. Unajua mimi najua future anayotaka uende. Kwa siwezi nikakupitia shortcut ambayo najua haiwezi kusaidia. Unataka ujifunze jinsi ya kutengeneza formula. Nikisema kujifunza jinsi ya kutengeneza formula maana yake nini? Ni hivi. Kuna basic ambayo inaeleweka tu. Kwa mfano, ili kuku aweze kupata lishe inahitaji apate wanga, ni kati ya asilimia 70 mpaka 75 hapa katikati. Inabidi apate kitu kinaitwa protini, ni kati ya asilimia 20 mpaka 25. Inabidi apate hiyo madini. Kwenye protini pia inaingiliana na issue ya mafuta. Kinachobaki ni madini, vitamini na hivi vitu vingine. Sasa angalia kinachotokea.
Kuna 70 mpaka 75, kuna 20 mpaka 25. Vilivyobaki hapo ni madini na vitamini, vinagawana ni kama 2% kwenye 100%. Ukienda kwenye wanga, mahindi yanabidi yawe kati ya kilo kadhaa mpaka kilo kadhaa, isizidi isipungue. Pumba za mahindi inabidi ziwe kati ya kilo kadhaa mpaka kilo kadhaa, zisizidi wala zisipungue. Kama unataka kuweka soya iwe kati ya kilo kadhaa mpaka kilo kadhaa. Ukienda kwenye protini hivyo hivyo, hakuna protini ambayo ina okay, uzuri wa protini kwamba unaweza kutumia protini moja ikajaa asilimia zote. Lakini kwenye wanga hakuna wanga ambao ukitumia moja inajaa asilimia zote 75. Kwenye protini kuko hivi na hivyo hivyo na kwenyewe. Ukiweka dagaa kuna kiwango chake. Ukiweka uduvi kuna kiwango chake. Ukiweka soya kuna kiwango chake. Sasa ukitaka kupata fomu ambayo ni uhakika, hakikisha cha kwanza imekaa kati ya ile range. Lakini angalia vyakula ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yako kwa bei rahisi. Kwa utajikuta umetengeneza chakula chenye bei rahisi lakini chakula chenye ubora mkubwa zaidi. Kwa sababu ya kuchanganya chakula ni tatu. Ya kwanza, kupunguza gharama za chakula. Ya pili, kuwa na chakula chenye ubora. Ya tatu, kuelewa kuku wako wamekula chakula chenye mchanganyiko upi, ili linapotokea tatizo tujue wapi pa kurekebisha. Kwa mfano nakwambia, mwalimu, kuku wangu anataga mayai yenye kashi ambalo ni laini. Sasa nifanyaje? Tatizo ni chokaa. Sasa tatizo ni chokaa, sielewi vipimo ambavyo chokaa yako imepimwa. Wakati kama umetumia fomu ambayo unaijua, unajua kabisa chokaa niliweka kiasi fulani, nitakwambia hapa ongeza, hapa punguza. Ndio maana leo mtu anafanya mradi, sijui nimewahi kuambia, nafikiri kwenye sijui kama kwenye zile tips zangu ndogo ndogo au nimewahi kufundisha kabisa, sielewi, kwamba watu ambao wanafanya mradi wa kuku kibiashara kuanzia kuku 300 na kuendelea, ukubali ukatae, huwa hawahusiki na mambo ya kununua vyakula vya dukani. Kwanza gharama ni kubwa, uendeshaji unakuwa ni changamoto. Lakini pili, unajua kwa mfano kulisha kuku 300 au 500 chakula ambacho hujui kimechanganywaje. Ni changamoto. Naomba nisiendelee sana kwenye hilo eneo, naona kama nimevuka mipaka. Naomba nijibu hili swali, nafikiri atakuwa swali la mwisho. Naelekea mwishoni kabisa, nitajibu maswali machache na muda umeenda. Naomba kujua mchanganyiko sahihi. Nimerudia. Okay. Je, kuku chotara wa kisasa unaweza kuwafuga pamoja na kuku wa kawaida? Ya, unaweza kuwafuga, hawawezi kuzuliana. Isipokuwa sasa malengo yako ni nini? Siku zote ukiwa unafanya kitu chochote, swala la kwanza la kujiuliza, unataka ufanikishe nini? Malengo yako ni nini hasa? Hilo ndio swala la msingi la kujiuliza. Kwa nini? Kuna kosa ambalo watu wengi mnafanya na ndio maana mnafeli kwenye biashara. Ukishafuga kuku wa chotara ukamchanganya na kuku wa kienyeji, umeshaharibu ile chotara. Labda ufuge kuku kwa ajili ya kula, sio kwa ajili ya biashara. Kwa nini? Sokoni kwenye kuku wa chotara wanauzwa kwa majina yao. Ukishaniambia mimi unafuga kuku wa chotara, swali nitakalofuata kukuuliza, nitakuuliza chotara wa aina gani? Sitataja majina ya makampuni ya watu kwa sababu kuna watu wengine majina ya kuku ndio majina ya makampuni, na sihitaji kuwa na misunderstanding na makampuni ya watu. Swala anaitwa chotara, kitakachofuata baada ya hapo aina gani? Haya, ukishaniambia ni aina fulani, nikiangalia najua hamna kitu hapo. Na chotara wote kila mmoja na sifa zake. Kuna ambao wana sifa nzuri kwenye utagaji wa muda mrefu, kuna ambao wana sifa nzuri ya nyama ya haraka. Ukisha mix vitatoka vichotara visivyo na majina. Ndio pale ambapo mtu amemuuzia mayai ya kutotolesha, akienda kutotolesha ni vituko. Umeharibu soko, unafanya vitu vya ajabu havieleweki. Hilo ni kosa lingine watu wengi wanafanya wanapofuga kuku chotara. Wanachanganya changanya kuku. Na ni kosa pia kuchukua chotara wa aina hii ukamchanganya na chotara aina hii, kutoa chotara. Unatoa chotara si na jina. Hybrid ni kuku anatengenezwa kwa utaratibu. Sio tu na wewe mwenyewe ukiamua tu umejisikia. Kama unafuga kwa ajili ya kuku wako mwenyewe, sio biashara kubwa. Unajua kwa mfano, ukiwa unafuga kuku kuanzia 200 hata 100 tu. Ukifuga kuku 100, tunaamini kwamba utakuja kuanza kupata mayai kati ya tray moja mpaka tray moja na nusu. Okay, mpaka mbili kabisa kama umefanya vizuri. Tray mbili kwa siku, kwa siku tano ni tray 10.
Ndani ya siku 5 zile tray zinafaa kutotoleshwa. Soko zuri la mayai ya chotara ni wazalishaji wa vifaranga. Asikudanganye mtu. Angalia kinachotokea. Ukishajichanganya ukafuga kuku wasio na jina, watu wenye kutotolesha wakakukataa, unafunga mradi. Unafunga mradi asubuhi. Kwa nini? Yale mayai, soko lililobakia ni masoko mawili. Soko la kwanza ni la watu wa manyumbani. Watu wa manyumbani hawawezi kumudu kununua mayai tray 10 kila, yani mayai mengi kiasi hicho. Unakuta mtu ana familia yake moja amenunua tray moja na kaa nayo wiki 2 wiki 3. Na wewe ndani ya wiki moja una tray 10. Soko lilobakia ni upeleke kule kwenye wachoma chips, si ndio? Ukipeleka kwa wachoma chips, huwezi kucompete na mayai ya kuku wa kisasa. Watakulazimisha wewe wa kuku wa chotara uuze kama mayai ya kisasa. Kosa kubwa sana hilo, lazima ufeli. Kwa nini utafeli? Ukilazimisha uuze kama mayai ya kuku wa kisasa, kuku wa kisasa hawana jogoo. Kwa faida ambayo mtu hata akiuza 8,000 9,000 anapata faida. Wewe ukiuza 8,000 9,000 umekula hasara, kwa sababu kwenye kuku wako kuna majogoo. Na jogoo anakula zaidi kuliko mtetea. Kwa lazima uuze mayai yako bei ghali ili uweze kufidia ile gharama ya jogoo. Ndio maana lazima liuzwe kama yai la mbegu. Ah, jamani, hii elimu mnaielewa kweli? Mbona sioni hata maua, sioni mkicomment au vipi tena? Haya, huyu anasema hivi, kupata haya maarifa ni gharama kubwa sana. Mungu akubariki sana. Naelewa ni gharama kubwa. Na kweli Mungu atanibariki. Yaani hicho wala hata sina mashaka. Unafikiri hata sielewi? Naelewa. Na si mmetulia hata muondoki, mmejaa hapa naona. Yaani nilianza kukuti mmetulia. Safi sana. Hongereni. Ukipata chance kama hizi tumie rafiki yangu, kwa sababu sio rahisi zitokee. Natoaga mara moja tu kwa mwaka. Na hiyo ni 8 8 tu na zile siku zangu za kuzaliwa. Haya, twende kazi. Huyu hapa anaitwa Profesa Jako. Ehe, ngoja nimsikize profesa. Mwalimu habari, nahitaji msaada wa mawasiliano yako ya kawaida. Ah, mbona rahisi tu. Ah, ni rahisi tu kunipata, japo kuna mchakato kidogo, sio rahisi kama kiasi hicho. Ila hifadhi hii namba hapa sasa hivi. Umesikia Profesa Jako? Hifadhi na utume ujumbe. Kesho asubuhi tutaongea, lakini kwa sasa hivi hifadhi hii namba na utume ujumbe kwenye hii namba ya WhatsApp. Usipopitisha kwenye namba kwenye WhatsApp mimi huwezi kunipata. Kwa sababu namba yangu haionekanagi kila mahali. Utapita kwanza kwenye namba ambayo nimekutajia. Ni 0761, andika hiyo namba. 0761 825 808. 0761 825 808. Haya, najua umeshaipata hiyo namba. Andika ujumbe wote unaotaka wewe kuhusiana na hicho unataka kukifanya. Haya, nimeangalia kidogo network inagoma. Oh, sijui hata ulikuwa unaangalia nini rafiki yangu. Haya, sasa hiyo chanjo ya mahepe kwa tunaotumia kuku wazazi wa kutumia wachanjaji au faranga wakitotolewa. Ah. Okay, naomba niliweke kipole hilo swali. Naomba uandike namba yangu alafu tutachat kwenye WhatsApp. Naomba nisifanye public. Itanisumbua. Haya, huyu anasema asante sana mwalimu, nimepata kitu kipya leo, nidhamu ya pesa na kuwekeza kidogo kidogo ninachokipata. Haya, poa. Hongera kwa kupata hicho. Okay. Jamani, natafuta maswali yenu nimalize kipindi changu. Antibiotic gani ni nzuri kwa kuwapa kuku wagonjwa? Okay, nategemea mahali ulipo. Sasa sijajua maana kila mahali kuna nani zake. Sasa sifahamu mahali ulipo. Okay. Naona maswali yameisha. Haya, maswali yameisha. Mmefurahia somo? Naomba ni comment hapo, nione comment fupi fupi. Kitu gani umejifunza, umefurahia, umechukia? Haya bwana, dakika mbili zilizobakia naomba niwaage kwa kuambia kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Siku zote kama umeamua kufanya kutafuta mafanikio, amua. Mafanikio hauyapati kwa kubipu. Rafiki zangu, mafanikio yana vitu vitatu muhimu. Namba moja, maarifa. Tafuta maarifa. Tafuta maarifa. Tafuta maarifa. Naomba nirudie. Tafuta Maarifa. Tafuta maarifa kama unataka mafanikio. Kwa nini? Huwezi kufanikisha chochote usichokijua hata siku moja. Na usipotafuta maarifa utakuwa unabahatisha. Usipotafuta maarifa utakuwa unabahatisha. Namba 2, bidii. Amua kufanya kazi. Mafanikio hayaji kwa mtu goigoi. Ndio maana waliofanikiwa ni wachache. Okay, maarifa ndio kama haya. Sasa hivi umekuja hapa, umesikiliza, umefurahia, umekuwa motivated. Ukishaenda unafanya leo, kesho, kesho kutwa, umekutana na changamoto kidogo, unakula kona. Kila siku utabaki kushangilia watu na kwako hewa. Hakikisha unafanya kwa bidii. Bidii maana yake nini? Bidii ni kujitoa na kujitolea, kufanya zaidi ya kawaida, kufanya zaidi ya malipo. Na principle ya mradi wowote unaoanza, sio tu kuku peke yake, hata biashara yako unayofanya, lazima wewe uanze kuulisha mradi kwanza. Lazima wewe uanze kuulipa mradi kwanza, ndio kesho ule mradi ukulipe. Hiyo ni namba 2, bidii. Namba 3, mtazamo chanya. Ndugu yangu, kufeli kupo, matatizo yapo, changamoto zipo, na ndio maana kuna waliofeli na kuna waliofanikiwa. Ili uweze kubaki kwenye track ya mafanikio, unahitaji kuwa na kitu kinaitwa positive attitude. Tunaita mtazamo chanya. Usiwe mtu wa kulalamika, usiwe mtu wa kulaumu, usiwe mtu wa kunung'unika, usiwe mtu wa kunyoshea watu vidole. Kuna watu mpaka wanatukana kuku. Huu mradi biashara kichaa, mimi sitaki kuisikia. Wewe ndio kichaa, biashara kichaa, wakati wenzio wanakula mayai kila siku na maisha yanasonga mbele. Wewe ndio una shida mahali. Tafuta kujua shida yako iko wapi, tafuta majibu, maisha yaende. Very simple. Hayo mambo matatu kayafanyie kazi, yatakusaidia sana. Maarifa, bidii, mtazamo chanya. Ukikutana na changamoto, kwa mtu anayewaza chanya maana yake nini? Ukikutana na changamoto unasema ni kengele ya kukuamsha kwamba kuna mahali hauko sawa. Wanaita it's a wake up call. Mtazamo wa hasi kwenye mtu ambaye amekutana na changamoto, utasikia unaona sasa, Wanafundisha vizuri, hawajui uhalisia tu. Hawajui uhalisia vipi? Sio wenzio toka kwenye mradi miaka yote, uhalisia unataka uhalisia upi tena jamani? Yaani hawajui tu uhalisia kwenye game. Kufundisha tu, wana motivate. Mimi sikumotivate, mimi na kuinspire. Kuna tofauti kati ya kumotivate na kukuinspire. Ukitaka kujua huyu mtu anakumotivate au anakuinspire, maana yake ni mimi nakwambia ukweli. Kukumotivate ningekuwa nakwambia unaweza tu, unaweza uenda kafanya. Hakuna kitu cha namna hiyo. Na kuinspire, yani wewe mwenyewe ujitambue kwamba unawajibika kwa mafanikio na unatakiwa ukapambane ili mafanikio yaweze kutokea. Sijakwambia tu ukiamka, ukilala ukiamka kesho unakuta kuku ameota. Hiyo biashara mimi sina, kwa sababu silipi na yoyote kwa kumotivate wewe. Ila nitapata faraja kuja kumsikia Oswald mwingine, kuja kumsikia Wilbert mwingine, hao nawataja watu wa Dar es Salaam ambao wanafanya mapinduzi kwenye mradi wa kuku. Kuja kumsikia Sara Ibrahim mzalishaji wa vifaranga, namtaja mtu wa Arusha. Israeli Mshana mzalishaji wa vifaranga, namtaja mtu wa Arusha. Kuja kuwasikia kina Kazoya, huyo ni mtu wa bustani anafanya mapinduzi, yuko Sumbawanga. Kuja kuwasikia manguli wengi wengine. Yaani hiyo ndio furaha yangu kama mwalimu. Siku moja kuja kuwasikia kuna watu wameongezeka. Kuja kuwasikia watu wanachukua tuzo kwenye maonyesho ya Nane Nane. Mimi natakiwa ni staff kwa Nane Nane, nimeshashiriki zaidi ya miaka 8. Mwaka jana nitaka ni staff, sema tu nikaenda. Nikaenda kukutana na wanafunzi wangu zaidi ya 6 Nane Nane. Nikasema wow, ukishaanza kuona wanafunzi wako wanaenda, wewe inabidi ustaff. Sasa nahitaji kupata watu wengine. Sasa kwa sababu nahitaji kupata watu wengine, mimi inabidi sasa hizi nianze kuengineer kitu kinaitwa 99. Ni project kubwa sana. Nyinyi inabidi mwanze kufanya mambo makubwa, mwanze kufanya mambo mapinduzi. Sasa siwezi nikakufundisha kitu cha kukumotivate ambacho najua tu kesho huwezi kufika popote. Nitakwambia ukweli, huo ukweli ukiufanyia kazi lazima upate matokeo. Ukiachana nao acha, kwa sababu mafanikio sio ya kila mtu. Lakini wewe ni mtu mzima, tunatakiwa tupambane ili tufanikiwe. Wala hakuna namna.
Mwalimu, sasa mbona tusema nini? Ah, mimi ni mzazi wako bwana wa mafanikio. Sasa nikikuchekea wewe nitakuwa na litoto ambalo jinga, alafu linasumbua mzazi kesho, baba naomba nimeferi. Yaani baadaye mzazi aseme I'm proud of my son and my daughter, alafu naanza tena kukaa na haya bwana, wanasema katika haya nalizaliwa nije niilete kweli, na yule wa kweli ndio ataisikia sauti yangu. Kwa hiyo yule ambaye ni sahihi ndio ataisikia sauti yangu, au sio? Haya bwana, najua umeenjoy, hongera sana. Jambo la msingi ni moja tu, kama uko interested kuendelea kupata masomo kama haya, leo tumekuwa tuna discuss kuhusu episode ya 18, na inawezekana ndio umeingia sasa hivi, nenda YouTube, hii somo utalipata, utalisikiliza vizuri, utaandika vizuri. Hili ni somo limeenda nafikiri kwenye lisali moja, wakati nitegemea lingeenda dakika 30. Kwa hiyo lina mambo mazito makubwa. Hilo bando lako liwekeze kwenye mambo ya msingi. Kaa tulia. Haya masomo yatakuja kuondolewa siku moja, hayakai siku zote. Yako YouTube lakini hayakai siku zote. Kwa hiyo jambo la msingi, so pitia, jifunze. Yaani sijui nimwambiaje mnielewe jamani. Natamani niache kipindi nimalize niende la watu mazingira, lakini yaani natamani niingie kwenye ubongo wako nikwambie nguvu ya kujifunza. Nenda kwenye YouTube, pitia, soma, jifunze, pitia vizuri, andika, rudia, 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 yaingie kwenye brain yako. Miaka miwili ijayo wewe ni untouchable. Na nakuombea kwa Mungu kila siku. Yaani mimi huwa nawaombea kila siku wanafunzi wangu. Nenda YouTube, andika Profitable Farm TZ, jifunze. Unajua kuna saa kwa mfano naweza naangalia interview za watu wa nje kuhusu mafanikio. Yaani kuna saa unaweza kusema Mungu wangu, hivi sisi vipi tena? Lakini basi ukishamaliza unasema ndio maana nimeona. Na ndio maana natakiwa na mimi nikaongee na watu kuhusu mafanikio. Acha kabisa. Yaani natamani uelewe kitu ambacho naongea. Anyway, sawa. Nenda YouTube, andika Profitable Farm TZ. Utapata masomo yote haya. Lakini kwa wewe ambao uko serious, unataka tukushike mkono hatua kwa hatua, tuhakikishe kweli tunakimbizana mpaka kieleweke, tuna program maalum kwa ajili yako. Unaipataje? Tutumie ujumbe wenye neno program sasa hivi kwenye WhatsApp, au tuma neno ushauri kama kuna mahali ambapo unahitaji kupata ushauri zaidi sasa hivi kwenye nambari ya 0761, naomba niandike hapa 0761 825 808, 0761 825 808. Andika neno program, andika neno ushauri, vyovyote utakavyoandika, tutakutumia mwongozo wa utaratibu wa program zetu. Kwa wewe ambao uko serious, unatamani sasa tutembee mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, na tuna special offer kwa ajili yako. Tutumia ujumbe sasa hivi ili tushare na wewe hiyo offer ambayo tumekuandalia, badala ya kupata ya utapata special offer ambayo itakusaidia sana. Jamani, mimi niwaage basi. Kabla sijawaga nione watu wawili basi, mmesemaje? Mpo? Au ndio hivyo tena? Mmeshaondoka? Haya bwana. Sasa mimi natakia heri. Tukumbuke vipindi vyetu vinaendelea. Jambo la msingi, endelea kuwa connected kwenye channel zetu ambazo tunakuwa tunafundisha kila siku. Instagram Profitable Farm, YouTube Profitable Farm TZ. Hiyo namba ambayo nimekutajia hapo 0761 825 808. Unaweza ukatucheck WhatsApp pia, tutakuunganisha kwenye jukwaa letu ambalo tutakuwa tuna update watu kuhusiana na vipindi ambavyo vitakuwa vinaendelea. Na tunafahamu kwamba kesho ni mapumziko. Kukikaa sawa tutafanya kipindi, lakini kipindi halisi tunafanya Jumatano saa 2 na Jumamosi saa 2. Lakini siku nyingine kama hivi kawaida, tukikaa tukiona ratiba zimekaa vizuri, ratiba za ofisi zimekuwa sio nyingi sana, huwa nakuja nafanya. Kwa mfano kama kesho ni mapumziko, huenda tukafanya vipindi, huwezi kujua, lakini jambo la msingi hakikisha umekuwa connected na mitandao yetu. Haya, nashukuru sana. Edwin Kombe anasema barikiwa mwalimu. Amina, amina. Na mimi nazipokea baraka zote hizo. Jamani, wa mwisho yuko wapi? Mbona kama hamna tena wa mwisho? Mimi nafikiri niwaache basi. Niwaache, niwatakie heri, muwe na wakati mzuri na mbarikiwe sana na Mungu mnapoenda kuchukua hatua kwenye kupigania ndoto zenu. Bye bye. Enjoy.